Baada ya swala katika uwanja huu wa shule ya msingi Kimamba, na ukumbuke kwamba leo ni siku ambayo ni siku kuu ya Idi, lakini kwa utaratibu uliowekwa mzuri kabisa unaweza ukaita Idi el-Fitri. Na niko na shehe ambaye licha ya Kimamba au tarafa hii ya Kimamba kuwa na mashehe wengi sana, lakini huyu ndiye aliyepewa jukumu la kuendesha swala nzima katika uwanja huu wa shule ya msingi Kimamba. Shehe, kwa majina tuambie unaitwa nani?
Naitwa Haji bin Hatibi Manyaga.
Hebu tuambie uzito wa swala ya leo. Kuna mashehe wengi lakini wewe ndio umepewa jukumu hili. Kuna siri gani hapa?
Naam. Alhamdulillah, siri kubwa ni kwamba kikubwa zaidi tulikaa tu chini na mwalimu wangu na akaniona nafaa, kiongozi wangu imamu Sheikh Wakata akaniona nafaa katika kabineti yake kuweza kuwaongoza Waislamu katika swala zima ya Eid al-Fitr.
Swala imeenda vizuri na waumini wamejitokeza kwa wingi na umati ulikuwa ni mkubwa sana. Utofauti wa kuswali msikitini lakini pia siku kama hizi zaidi kutoka kuja uwanjani, ili swala wewe unaizungumziaje?
Alhamdulillah, na nashukuru kwa sababu tayari toka ujio wa shekhe huyu mpya wa kata, kikweli tunaona kuna mwitikio mkubwa. Takriban hii ni Eid ya tatu, takriban ni msimu wa tatu mfululizo. Tunaona hii ni kubwa zaidi kuliko hata zilizopita, kwa sababu tayari mwitikio umekuwa ni mkubwa kutoka na watu kuisha ibada hii ya sunna viwanjani, kwa sababu wengi wanaitikia, wanafika katika viwanja.
Katika mawaidha ambayo ulikuwa unayatoa, uliwasihi ndugu zetu wa Kiislamu kwamba kwa wale ambao watakuwa wanajiweza kuweza kuwashika mkono wale ambao watakuwa hawajiwezi. Tafsiri kuwashika mkono, ambapo wewe kwenye mawaidha ulitoa hilo neno, ulikuwa unalenga kitu gani hasa?
Na mkubwa zaidi nilikuwa na lenga ya kwamba kuchukuana, kusaidiana, kumshika mkono, kwa maana kumchukua ndugu yako kama yuko ovyo, hali yake si nzuri ya maisha ambayo inapelekea leo hashindwe kuleta furaha katika swala zima la Eid Fitri, basi mchukue, maana nenda kale naye chakula au mpe chochote kitu, riziki kama pesa, basi katika hali kama hiyo.